Nimshukuru sana Katibu Mkuu Mstaafu ndugu yangu Comrade Abdulrahman Kinana na Rais Mstaafu na mwenyekiti mstaafu Mzee Kikwete. Hawa ndio wakati wa uongozi wao walijadili ujenzi wa chuo hiki katika vikao vya chama vya kitaifa, pia kujadiliana na vyama vyote sita nilivyovitaja vya ANC, SWAPO, ZANU-PF, MPLA pamoja na Frelimo na CCM, vyama sita, na wakaanzisha mchakato wa majadiliano na kufikia mwafaka. Kwa hiyo wakati mimi nakabidhiwa ofisi, ndugu yangu Kinana alinikabidhi nyaraka zilizokuwa zimekamilika, mwafaka wote tayari kwa utekelezaji. Kwa hiyo sifa hizi ambazo tunazipata sisi kwa kweli waasisi wa wazo hilo kwa wakati huo ni viongozi wa awamu ya nne chini ya Dr. Jakaya Kikwete na Abdulrahman Kinana kama katibu mkuu. Kwa hiyo kupitia kwenu niwashukuru sana viongozi wa chama wa CCM na wa chama wa vyama vyote tunavyoshirikiana kujenga chuo hiki kwa wazo zuri. Wazo hili si la bahati mbaya na si jipya. Kuwa na vyuo vya itikadi na uongozi katika chama chetu ilikuwa ni sehemu pia ya ujenzi wa taifa letu. Chuo cha Kivukoni, chuo cha kumbukumbu, chuo kikuu cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Kivukoni kilikuwa chuo kikuu cha itikadi na uongozi cha chama, na viongozi wengi wamepitia pale. Hata Mzee Mangula ambaye amewahi kuwa katibu mkuu na sasa hivi ni makamu mwenyekiti wa chama chetu Tanzania Bara alikuwa miongoni mwa walimu na viongozi katika chuo hicho. Katikati hapa tumelegalega, vyuo vile baadhi yake vikarudishwa serikalini. Hata chuo cha sheria kule Lushoto ilikuwa ni mali ya chama. Tulikuwa na vyuo vingi kikanda, vyote vingine vikafa. Sasa hivi tunatekeleza maelekezo ya chama ya kuanzisha vyuo vya itikadi na uongozi vya chama, na hiki kitakuwa ni chuo kikuu cha ushirikiano wa vyama sita vya ukombozi.